Mitandao ya kijamii ni kwamba mtu yeyote tu, hata mwenda wazimu anaweza kuandika. Sana wewe unachukua tu keyboard, alafu unachapa, alafu unasambaza. Hiyo ni tofauti na uandishi wa habari, maana waandishi wa habari wao wana cross check. Huyu anaandika anaweza kuwa na chuki zake binafsi, basi anaandika. Na mimi nimezisoma nikashangaa kama mlivyoshangaa nyinyi. Labda nyinyi mlikubali mwanzo, maana hamkujua kama ni kweli au sio, lakini uongo kabisa. Mimi nimeingia Ikulu pale kama wajumbe wengine, nimeshiriki katika kikao kama alivyoambiwa katibu mkuu, ya nimeshiriki vizuri. Sasa niseme nini zaidi? Na mimi nikizungumza bila ushahidi nitakuwa na mimi nafanya speculation, na mimi nitakuwa nasema mambo kama huyu aliyeandika, na mimi sitaki kufanana naye. Leo ilikuwa zamu yangu, labda kesho itakuwa ya kwako, utasema na wewe umezuiwa na huku na wewe ni mwandishi wa habari. Mimi sijui sababu. Unaweza kuwa na hisia, lakini sitaki hisia ziwe ndio msingi. Watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwanza wawe waangalifu sana, wasifikiri kila kinachoandikwa kwenye mtandao wa kijamii ni kweli. Hilo la kwanza. Lakini na wale wanaoandika kwenye mitandao ya kijamii, kuna sheria zinazotawala mitandao ya kijamii. Hata ukiandika ukajificha, ukitrace, unaweza ukapata jina lake aliyepeleka, maana anayekuwa amepeleka anakuwa ni yule wa kwanza. Yeah. Kwa hiyo nadhani ni wale wanaosoma wawe waangalifu na wanaoandika wawe waangalifu zaidi.